Makorokoro yote, yani timu zote za makorokoro. Na imaanisha makorokoro ni timu zote za Tanzania. Kutoa Yanga Afrika ndo zote sio korokoro. Mwaka huu zijipange kufungwa.
Unasema?
Narudieni tena. Timu zote za makorokoro ambazo ziko kwenye ligi, na imaanisha makorokoro sio Simba. Yaani makorokoro ni vitimu vyote vya Tanzania. Vijiandae kufungwa na Yanga Afrika.
Kwa sababu gani unasema hivyo?
Kwa sababu tulivyosajili na hiki kikosi cha Yanga sasa hivi Yanga imebadilika kabisa, imekuwa yani Yanga imebadilika mpaka tunaulizana washabiki, hii ni Yanga au ni Barcelona? Mpaka sasa hivi hatuelewi ni mchezaji gani ni mdogo, wote ni wakubwa. Tunaona wachezaji waliosajiliwa kama anataka kumfikia Pacome, kama anataka kumzidi. Tumeona Yao Kouassi kapona. Yaani sasa hivi Yanga inakuwa ni shida. Sio kama nielewa hapo.
Kwanza kabisa umemwona striker mpya anatupia goli na assist moja.
Sasa unania ajipange huyu nani Dube, asipoangalia dogo anamkalisha kwenye benchi. Nakwambia ni shida. Hawa watu tumewasajili kwa ajili ya klabu bingwa pia. Sio tumewasajili kwa ajili ya ligi ya ndani. Mimi nataka niwaambieni wana Yanga, huu msimu huu 26 tusipoleta kombe la klabu bingwa, labda sio mimi.
Yaani msimu huu wa 2026.
26, yani nakwambia 26 huu mwaka haitafika 27, kombe la klabu bingwa linakuja Jangwani. Nina uhakika na wachezaji, nimejipanga na wachezaji na ukuta huo, ukuta wa Jobu na Baka na Nondo Mwamnyeto ambao umepeleka timu ya taifa mbele, ndio ukuta wa Yanga. Sasa hapo kwa nini sijivunie?
Al Ahly umsahau?
Nakwambia Ahali akija hapa anafungwa, hata aturoge kivipi.
Hapo na shetani.
Nakwambia hata aturoge kivipi, Yanga tumejipanga. Yanga ina wachezaji, haina raia. Raia wako Simba. Simba kuna raia, sio vile kuna wachezaji. Sasa mtu kama Mkwara, ukiangalia mtu kama Mpanzu, sasa wale ni wachezaji au ni raia? Wale wameokotwa okotwa kwenye Ndondo Cup, Soko Cup, akaja kuletwa Simba pale, wakivaa jezi wanaonekana ni wao. Lakini Simba kuna wachezaji. Haya, kama Simba ni kubwa ilikuja kusuruhu na Mtibwa, hiyo ni timu, kuna raia pale. Haya, Azam kampiga kwa Mkapa, akaenda kumalizia kwa wapi? Sana toa utamu tu. Hiyo ni timu ya kutoa utamu tu.
Kwamba Simba na utamu.
Yeye anagawa utamu tena anapitiliza kabisa. Hiyo Simba inaitwa mtoa utamu, anagawa pointi tu. Anamwachia pointi moja na nani? Mtibwa. Timu iliyopanda daraja.
Nani Allan Okello umemwona lakini?
Ah, nimemuona. Nashukuru sana injinia kasajili. Nataka niwaambieni wana Yanga, mkimwona injinia kamsajili mtu, kashamchunguza, kashaangalia miguu, kaangalia urefu, anakula kiasi gani, anapisha, anaweza akakimbia kiasi gani, ndio anakuja Yanga Afrika. Injinia anaweza akachukua mtu raia raia tu akaokota akaleta. Injinia okoti, injinia anachunguza.
Wenyewe anakuambia wanao kama watano pale kwao kama Allan Okello.
Nani?
Simba.
Nakwambia hivi, Simba wanajipeni moyo, wanajidanganyeni wao kwa wao. Uongo, waona wachezaji Simba wana raia. Uongo. Uongo kabisa. Wachezaji wa Simba wote ni sawa sawa na Maxi mmoja.
Wangekuwa wanacheza wangeenda kucheza na Esperance de Tunis.
Sasa wameshacheza.
Wanaenda kucheza nao.
Ndio wanaenda kufungwa. Sasa Simba amfunge Esperance Tunis, amfunge Simba. Amfunge Simba hii mbovu.
Kwa hiyo wanategemea kupata point 6 pale.
Ndugu mwandishi wa habari, tena motoni, amfunge Simba. Ana mchezaji gani? Ana nani? Ana kipa, ana wachezaji pale. Pale kuna dagaa, kuna wachezaji. Simba imefungwa na Mtibwa. Mtibwa aliyopanda daraja aenda akamfunge mtu ambaye yuko klabu bingwa. Simba na goli moja klabu bingwa. Simba anaenda kupigwa nje ndani hapa kwa Mkapa anapigwa na kule Rwanda anapigwa. Simba mwaka huu anaishia hapa. Simba asubiri ule msimu wa nyuma yake huko kwanza nakuwa mwisho mwisho na kwanza. Sasa Yanga ishakuwa wa kwanza. Yanga Simba sana kaingia mara ngapi klabu bingwa? Mimi naenda kuleta mwali. Upiramidi. Tuandalieni kombe letu.
Yaani unamaanisha msimu huu au msimu gani?
Nakwambia msimu huu klabu bingwa Upiramidi tunachukua kombe letu Jangwani.
Wewe unajiamini nini kwani?
Najiamini na wachezaji na viongozi, mimi sina mangungu. Yanga hakuna mangungu wala matora. Yanga kuna engineer. Yanga kuna GSM toa hela. Simba kuna watu wa utamu, Yanga kuna watu wa hela. Sasa mimi nifungwe na nani? Wewe unavyomuona engineer na njaa. Engineer kwanza anaipenda Yanga kwanza, kaipenda Yanga, kafa kaoza. Cha pili anataka mafanikio. Cha tatu anataka kuwa rais wa Afrika.
Kwani wanakwambia no dear no problem.
Ndio engineer kajipanga kunyanyasa timu. Hey. Na naomba mimi wana Yanga. Sisi tunavyosajili wachezaji tunasajili kwa ajili ya klabu bingwa. Na engineer wamwangalie vizuri. Washai kuona engineer anashangilia sana? Hey, mpaka anatoka jasho. Anajua mimi timu yangu ni kubwa lakini sina kombe.
Kwani Simba umeona wanashangilia Simba?
Ya, ngoja nisikilizeni, wewe umenioji. Engineer mpaka sasa hivi hana furaha, kichwa kinamuuma. Anaangalia mimi timu yangu ni kubwa lakini sina kombe la klabu bingwa. Hilo ndio linalomsumbua engineer. Mpaka hapa engineer hapa alipo, lengo lake kubwa kuleta kombe la klabu bingwa. Sisi washabiki ndio tunashangilia, lakini engineer bado anasema mimi ni mkubwa lakini sina kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo engineer atapoleta kombe ndio mtaona anafanya Bado injinia naona mimi timu yangu Mazembe na kombe. Alafu Yanga kubwa duniani sina kombe la klabu bingwa. Alafu kule mimi wameniajiri. So unajua injinia kaajiriwa, sina kombe la klabu bingwa. Ataongea nini mbele ya Katumbwi? Kwa hiyo maana injinia anachokitaka ni kuleta kombe la klabu bingwa, ila pia ndio shida ya injinia. Hivyo vitu ndio tunavyovitaka. Na uwezo ukaleta kombe la klabu bingwa bila kumshusha koro mpaka ile timu pinzani iue nguvu. Ndio utaleta kombe ile, wale washabiki wahamie huku.
Kwa hiyo malengo ya Simba kuchukua kombe msimu huu naona alipo kabisa.
Sio msimu huu wewe mpaka ufikishe miaka 80. Simba hatachukua na hatachukua. Timu ya kwanza itachukua kombe la klabu bingwa Tanzania. Ya kwanza ni Yanga, ya pili ni Azam, ya tatu ni Mtibwa, timu ya mwisho ni Simba. Yaani misimu sio mingapi? Sasa Simba ni timu.
Kwani usikio unafanya usajili wameleta Kibabage pale.
Hiyo ni wajibu wa wasajili, lakini hata Simba wakisajili wanaenda wapi?
Kwa hiyo uogopi Kibabage anaweza akatoa siri zenu?
Kwambia mimi siogopi. Sasa nimuogope nani? Niogope raia. Raia pale Simba kuna wachezaji, kuna raia, kuna vibanda vya pale. Simba kuna nyanya, ndugu mwandishi wa habari. Na sisi ndio tunachokitaka kuona Simba wanafungwa fungwa, wanapiga makelele. Wanapiga makelele, oh, washabiki wa Simba awali wanafukuzana. Sisi ndio raha yetu wana Yanga. Hatuna raha nyingine kuona sisi tunataka kuona Simba anafeli katika maisha ya kisoka. Na kasha feli. Na washabiki wa Simba sasa hivi wote Tanzania, ukiwakagua na ukiwahoji hawako vizuri kiakili. Wote wameharibika mpaka Mchome akiwemo.
Hadi Mchome?
Mpaka Mchome wafikiri Mchome yuko sawa anavyoipenda ya Simba. Gava kaoza unaona yuko vizuri. Yaani wote wakina Suyu, wakina Mangungu, wakina Kisugu wameharibika kisaikolojia.
Shetani, wewe unaona pale Simba kuna shida gani inachowasumbua?
Shida ni uongozi. Uongozi wa Simba ni mbovu. Tatizo wanaajiri viongozi wenye njaa. Nikuulize kitu. Mfano wachukue bilioni 10 wampe injinia. Wachukue bilioni 10 wampe nani? Mangungu. Atoe kula hela ni nani? Injinia atachukua zote anawekeza kwenye mipira, leteni nani atakula tu.
Mangungu.
Mangungu anakula tu. Mangungu na watoto 30 nje wote wanataka kula.
Kwani mbona atoe hela bwana?
Mnakwambia Mo akitoa hela, Mangungu anachukua bilioni kwake, anachukua milioni 2 anaenda kuokota okota akina Mpanzu, wakina nani Mkwara. Wale wachezaji wameokotwa barabarani tu. Hey. Nini nakwambiaje? Kikosi cha Yanga hiki cha mwaka huu tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia. Na mwezi wa tatu Simba akiingiza kikosi Benjamin kwa Mkapa anafungwa 8.
Unasema kama utafanyaje?
Narudia tena, kwa huu moto wa Yanga msimu huu Simba mwezi wa tatu akiingiza kikosi sio chuma 2 wala 3 5 ndogo, zinaanzia 8. Anapigwa goli 8 Benjamin kwa Mkapa. Wallahi Simba anakufa 8, lazima atatua utamu mpaka utamu utaisha. Hey.
Sio kweli.
Nakwambia Simba ni mtu wa utamu. Kila timu sasa hivi ikija kwa Simba inapata utamu. Mimi ndo nimefungua njia. Wengine wanakuja kumalizia kina Azam. Lakini Azam na sina naye ananichukulia baby wangu. Hey, na Mtibwa katongoza kidogo kapigwa busu. Hey, inabidi tumtanie Simba ili naye asajili, bila kumtania atasajili. Simba mbovu.
Wewe unaionaje Simba mpaka sasa hivi huu katika huu msimu?
Kwenye ramani ya dunia, kwenye ramani ya kimipira ishaondoka, haipo. Ishafuria, ishanuka. Kwa kifupi Simba ili ikae sawa, wachezaji wa Simba wote wafukuzwe, viongozi. Yaani ikiwezekana hata na washabiki wabadilishe na jina, ndo Simba itasimama. Mpaka jina Simba lifutwe na jezi wabadilishe, ndo Simba itasimama.
Yaani kwamba wamevurugwa kiasi hicho.
Wamevurugwa au waje wakampigia injinia magoti, wamlambe visigino, wamsujudie injinia mtukufu, tupeni njia za mipira. Injinia atawadokeza kidogo.
Unadhani engineer anaweza akawasaidia kama wakimwomba?
Injinia ana roho nzuri, anaweza akawapa njia, hana tatizo. Anaambia pita hapa, pita hapa, pita hapa. Hivyo wewe jiulize, pale alikufa goli ngapi pale nani Zanzibar? Sasa alipigwa goli moja klabu bingwa na nani? Unafikiri Dube katokea wapi? Dube alivyokuwa kule Azam alikuwa kawaida. Baada ya kuja Yanga kabadilika. Yaani nakwambia mchezaji akishakuja Yanga, hivi hao wachezaji wanaofundisha wachezaji wa Yanga nataka niwajua makocha wametokea wapi? Sijui wanatokea wapi. Unajua sometimes sisi wana Yanga tunakaa tunajiuliza, huyu engineer atakuwa ameenda Dubai kenda kutengeneza masaibogi. Wanajifanya wachezaji. Huyu Pacome Zouzoua mbona aemi?
Kama hizo?
Aemi hajawahi kutoka jasho. Hatujai kuona na kura. Tunataka tumsogelee tuminye tuone kama Pacome ana nyama. Tunataka tumuone Dick.
Ni robot au?
Bado ni masaibogi engineer kayatengeneza wakina Diarra, Pacome atakuwa huku pembeni. Haiwezekani wachezaji wanacheza hivi. Hata Uingereza hawapo. Ronaldo mwenyewe katunda hajawahi kucheza hivi. Mtu kama nani huyu Dube? Mtu anafanya hivi kidogo.
Unadhani itakuwaje sasa? Ameongezeka Okello, yupo Maxi, Mzize anakaribia kuanza kucheza. Unadhani itakuwa vipi?
Sasa Okello alivyokuja kusajiliwa, cha kwanza kara kuku wawili walioshiba wenye wawili kamaliza Okello wale wa kienyeji.
Kuku kumbe kwa kizungu kuku
Alafu alikimbia kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha, Okello kapiga push up mpaka tumeshindwa kuhesabu, mpaka tukasema inatosha. Sasa huyu mchezaji ni shida. Atachokuja kufanya kwenye hii ligi ni kunyanyasa timu. Okello, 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 Okello. Na mimi nashukuru pia